Kutunza mazingira, uchumi unapotea. Tufahamu ya kwamba tulipokumbwa na swala zima la ukame, mgao wa maji ulitokea, viwanda vikashindwa kufanya kazi vizuri kwa ajili ya mgao wa maji, watu wakashindwa kufanya shughuli zao vizuri kwa ajili ya ukame, wanyama walikufa, uchumi unapotea, watu walishindwa kuzalisha mazao, maana yake kilimo kiliathirika. Lakini sio hivyo, tulipata changamoto ya mgao wa umeme kwa sababu vyanzo vya umeme wa maji viliathirika. Lengo ya serikali hakika kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Kapasiti ya TFS peke yake ifanye peke yake ni kazi kubwa, milioni 1.5. Na lengo letu ni kwamba kwa mwaka tupande miti milioni 276 kwa sababu tuna halmashauri 184. Kwa miti milioni 1.5, lengo letu tupande miti milioni 276.
Na sisi kwenye mkoa wetu wa Morogoro tuna wajibu wa kuhakikisha tunatimiza malengo ya serikali ya kuhakikisha kila halmashauri angalau zinapanda miti isiyopungua milioni 1.500,000. Tulishakwisha kuelekezana kwenye vikao vyetu vya kisheria kwa tunabudi kwenye taasisi zetu, si tu kwa halmashauri, lakini hata taasisi zingine, iwe ni TARURA, iwe ni TANROADS, iwe ni TANESCO, iwe ni RUWASA, iwe ni taasisi yoyote ya umma ndani ya mkoa wa Morogoro, lazima waanzishe utaratibu wa kutenga bajeti ili tuweze kuotesha miche ya kwenda kupanda miti yetu ili iweze kutusaidia.
Vile vile, Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kuelimisha wananchi wenzetu kwa kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia na wataalamu wengine kuweza kutoa elimu kwa wananchi wenzetu juu ya jukumu hili muhimu la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Lakini pia tunakwenda kujenga uwezo wa kiuongozi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi au uwezo wa kiuongozi wa kushughulikia masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira kwa viongozi wa ngazi ya vitongoji, viongozi wa ngazi ya vijiji, ili waweze kujua ni namna gani wanakwenda kutekeleza hili jukumu la utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tuna kampeni ya kuhakikisha kwamba jamii kwa ujumla, hususan shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo, tunakuwa na klabu za wanafunzi ambazo tumeshaanza kuziunda kwenye maeneo mengi ya bonde letu. Lengo la zile klabu ni kuhakikisha kwamba watoto wanapata uelewa na wanakuwa na ufahamu juu ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji kwa ujumla. Na ndio maana leo hii tumeweza kuja hapa Gairo na tumeleta miche ya miti rafiki wa maji, miche 1000 ambayo itapandwa kwenye maeneo yenye vyanzo na maeneo mengine ili kutusaidia kuongeza mvua na mtiririko wa maji uweze kuongezeka mtoni.